Hamwezi fikia Cindy. Yesterday I nilihoji Cindy for the better part of the evening. We met from 5 p.m. Tulikuja live saa ngapi? What time were we live? Tulikuja live saa ngapi na Cindy? 10 p.m. huko usiku. So after you uchunguzi yote, I'm here to report to you that hamwezi fikia Cindy. Wacha let Cindy be. Yaenda kwa mganga. No guys, me I used to see people, mtu anaenda kwa mganga kutengeneza biashara yake. It is normal. Hawezi enda kwa biashara yako kwa mganga kuharibia mwingine. And I'm here to report to you. Me I call people by names. Nyakwar Janeko and Jennifer, hamwezi fikia Cindy. If the truth be said, I'm sorry, you guys are my friends, but I'm very sorry to tell you the truth. Hamwezi fikia Jennifer. Hamwezi fikia Cindy. Hivyo. Guys, for those who haven't seen Harrier new shape, the interior of that vehicle is a class. Mimi kama COLLO wa Kayole nimekubali. I repeat, enda tu yard yoyote, jifanye unataka kununua hiyo gari. Enda uingie ndani ya gari. Because I've seen people buying vehicle, Malisafi even buying loaned vehicles. Huh? In the name of Cindy bought a Harrier. My friend, wachaneni na Cindy. Let Cindy be. Mimi siteteangi mtu, mimi ni mtu nasemanga vitu zangu. Sawa sawa. Some of you mtaingia hata kwa Illuminati, ni ndio mtoshai na Cindy. Mtu heri mtu ametosa mpaka kwenda kwa maganga. Mjua guys, I'm really sorry to say this. Saa hii siwezi amini anybody. Me, I only believe in a single mother who is working hard. There are some women outside here saa hii wamekuwa na tendency ya kuroga hata wanaume. Anashindwa tu mtu hata aendangi kazi, hakuna mtoto, ana loiter tu from one club or one month one. Hata hana kitu ya maana anafanyanga. Lakini wanataka wa compete na watu wengine. Wa compete na watu wengine. Cindy anagiftiwa. Cindy anagiftiwa, mimi thank you. Cindy agifti wangu because we want. Guys, kulia kwa kamera sio rahisi. Kutoa makamasi yenye huna sio rahisi. Sawa sawa. Ikiwa hapa Kayole ni usiku wa manane. Dakika 17 zimepita. So mambo ni mengi, okay? I've been busy a little bit for the better part of the day. Nimekuwa nikifanya dhambi huko nje and so forth. But four things made me happy. Niendeshe Uber gani? Mimi ninunue gari niweke kwa Uber. Kwa hiyo mimi ni mjinga gani? Four things made me happy. One, the fact that Captain Samir was arrested. That thing really made me happy because we were sick and tired. Pinyini guys, inyalo ul, tulikuwa tumeshachoka. Okay? Guys, mimi umejua nilikuwa nashindwa. Kwani Samir ni which type of Samir is this? Huyu ni mtu wa aina gani ma anaingia tu live atusi mwanamke? Mimi nilikuwa nashindwa, si kwa ubaya. Nilikuwa nashindwa tu. Mera wallet, hautanifinya na una pesa, kaa hapo. Nilikuwa nashindwa ni which type of a man was that? Kwa nini unakuwa kigeugeu ya venye nageuzanga mama yako kwa kitanda? Which type of a man is that? Because mtu anaingia live anatusi bibi zake, bibi mama zake, to an extent alikuja akatuonyesha uchi ya huyo mwanamke. So yesterday nikiwa na Cindy Baby, okay, minutes before King Weninga Takataka was arrested, Cindy can testify, Cindy was there with me. I received 7 different calls, okay, from Taratara, the woman behind that, Vivian, and some other big TikTok people here, although US, okay? And niliulizwa maswali mbili tu. Swali ya kwanza ni platform mane yenye Captain Samir alienda live akionyeshana uchi ya bibi yake. Thank God Cindy alikuwa Vivian, ya Vivian alinipigia. Okay. Ni Vivian alinipigia. So Vivian aliniambia, aliniuliza ni tulikuwa na Cindy actually kwa car wash before tuende huko kwa nini. Sawa. Vivian asked me platform gani inatumika kutusi kuanika uchi huyu mrembo. Mimi nikamwambia wewe ni mdaku. But nitoe huyu hapa, sitaki asikie udaku. I want to have people who want to have fun. Peleka matiti zimeanguka huko kwenye kumbavu zako. Peleka matiti zimeanguka huko. Mwanamke kama unataka kuwa mwanamke usiokuwe mlima, guo. Toa matiti zimeanguka hapa. So Vivian akaniuliza platform gani number one. Cindy akasema, Cindy alikuwa anamjua Cindy nayo ana nyuma zangi. Hata alishindwa why Cindy answer si pia mnyama zangi. Cindy akasema alikuwa kwa platform yake. Nikasema pia mimi nilikuwa kwa platform yake. Sawa sawa. So Vivian akaniambia ati we are going to arrest Captain Samir in the next 1 minute. Mimi sikuwa najua. Sawa sawa, mimi sikuwa najua kabisa. I was not aware. So alafu umejua nilikuwa na Cindy hiyo time jioni yote kwa car wash and some other we had a serious discussion with Cindy before hizi takataka za TikTok. We decided to go live after we were done. And so tukatoka offline kwanza. So kukuja online ndio tukapata already ameshikwa. So yet that was a nice move and I've already talked to them. Sawa sawa. But siku za mwizi ni 40. Okay? Number one. Number two, I want to address so many people. Number one is the so-called Malisafi. Number two is a bitter Jennifer. Jennifer is very bitter. Very bitter. You are celebrating an arrest. I'm not even celebrating. Nataka tukate makende zake tukupe ukule. PA wa chini. Nataka nikate makende za chini Captain Samir nikupee ukule. Sawa? Na ingine ukawie generation yako yenye itakuja. So, there's a person who is very bitter on this platform. Anaitwa Jennifer, starting yesterday. Sijui ni nyote mmemkataa. Anytime nikienda live yake ananitusi. Jennifer, sister yangu akiwa malaya kama wewe na waua. If by any chance one of my sisters akuwe malaya kama wewe na waua. Sawa, napiga risasi za matako wakufe. If by any chance sister yangu, the two of them, wageuze kuma zao na mwili zao za umalaya kama wewe na waua. Sawa sawa. So wacha kushinda umeniaddress kwa live yako. Mimi ni COLLO Wanyama vile unajua atakuwangu. Because watu wanasema umlienda kwa mganga wewe unani mimi nilikuwa Mombasa. Nani ajui tabia zako? Guys, have you guys realized Jennifer tabia zake? Nani ajui tabia zako? Sister yako akiwa malaya kama wewe namuua bwana. Anapiga risasi ya matako. I swear that the state of being desperate is too much for money. I told you guys and I still repeat. Tuishini maisha ya kujikubali na chochote ama kidogo ulicho nacho. Unaroga mtoto wa mwenyewe, mtu anafanya shift 4 hours. Mtu anafanya shift 20 hata hajaenda kwake. Wewe uko kwa mganga unamwambia waka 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 waka. Unafaa upigwe risasi ya tumbo. Sawa? Anafaa upigwe risasi kwa tumbo. Mtu maze, mtu hata hujalala hata shift ya 24 hours shift mtu hajalala. Alafu tu moro wako tu wanaenda Mombasa, wanakaa Mombasa. Sasa turoge nani leo? Tuko hapo for 5 days. Leo turoge Mwiti, kesho turoge COLLO, turoge Boscan, turoge Cindy, alafu tuanze kuroga Gifters, Ana na Jason. Nyinyi ni watu hamfai hata kuwa kwa hii community. Because that is a very bad thing.
It is a very bad thing. Mimi guys, me I tell my friends the truth. Me I don't need a friend by the way. Ana adak enda gimukonye go bende onge. Adak magata uonge friends. But me I tell my friends the reality. That was so bad. That was so bad. Because okay, we gave you guys a platform. Literally, we gave you guys a platform, you and Nyakwar, a platform to explain yourselves. Perhaps tuweze kusikia. Tukaona hata mnatupa nini explanations za ujinga. Those were all nonsensical explanations. Mara Kieni yo mie ndiye alichukua chupa, yeye ndiye alinigawia nyota. Sijui Kieni nilikuwa naenda kuombea accident. Babu yangu alikuwa ameenda kuniombea. Nilikuwa naenda kuombea na umu na kichwa. Yani there was guys, there was no any potential or a possible reason. Kuna mtu alisikia a good excuse. I was waiting to listen to perhaps walikuwa wanatuhumiwa kwamba walifanya nini, walienda kwa uchawi. Nikasema okay, wacha kesho ifike. Everybody on TikTok waited patiently for the following day. Kila mtu tulingoja guys, tukuwe ni honest. Ingine ni saa zingine wao watu mtu anaweza fikiria tunawaekelea. Everybody hiyo siku yote kulikuwa na rumors. Nyakwar alingoja mpaka 3 am, 3:01 am. Akijua watu wameshalala akakuja live. Kama na nikakumbuka Miss Kara alitufanyia ujinga kama hiyo. Miss Kara was guilty after kutuibia 1 million. At what time did she came live? 3 am in the night kama mchawi. Sawa sawa. So walikuja live, hakuna nini sijui sijui mimi sijui nilipeleka Nyakwar akageuzia Jennifer. Uje babe akageuzia Jennifer. Jennifer kugeuziwa akakuwa bitter with anybody. Anatusi kuma za mama yatu comment section. I'm like, tulikutuma kwa mganga. Tuliwatuma kwa mganga. Eh? Senyewe umeroga watu. In fact, they have very specific people wanakaanga nao kwa guest. Hawatoka wamerogwa. Mtu anaamka asubuhi ako kwa guest ya mtu, hakuna kitu. Unashindwa ni urogi. It is work. We know it is working. So stop being bitter. Nimeona of late mnaanza kutusi kila mtu. The comment section is always there to type, my friend, and you can never block everybody. You can never block everybody. Because nimeona wana kwanza Jennifer is blocking everybody, abusing everybody. Kuma mako, kuma, I'm like, why are you abusing everybody? Kuna mtu alikutuma kwa mganga? Kuna mtu alikutuma kwa mganga? Hakuna? Hakuna? So you carry your burden. COLLO au ulikula pesa kwa ama okay, wacha nikule hata hii account yako. And it is so sweet. Hapo sawa? Si unaona ni sijahama na nimekublock. Si hata wewe unaona? Si hata wewe unaona sijahama na nimekublock already. Nani ameenda hasara? Okay? So Jennifer, wacha kukua bitter. Wacha kukua bitter. Okay? Nyakwar Janeko, wacha kukua mkali. Tuliwapea benefits of doubt. Mkakuja tukapata there is nobody, absolutely nobody making sense. Guys, we all kept quiet. Hata mimi ninyamaza, nikangoja wacheni Nyakwar kesho kuja jitetee. Nikapata hata yeye mwenyewe hakuna kitu anasema. Yaani yo nilienda nikarudi, sungura ikameza ndovu. Yeye umejua nilikuwa nimeenda kuogelea usiku wa manane, nikaona maji ni baridi, nikaamua nirushe mawe. Sijui nilikuwa nagonga chura na hiyo mawe haikuwa mayai. I'm like magitano. So mkubali mlienda kwa waganga kutafuta nyota. That is the truth. That is the truth. And that is how life should be. Accept. Na uzuri wa waganga ni the moment imejulikana haiwezi work. It doesn't work. Okay? So it is not the way to go. Mnaenda vibaya mke. Some of you are very old. Nyakwar is a very old woman. Jennifer ni tamaa ya pesa na msumbua and the competition, like she want to compete with Cindy. Jennifer, hebu nikwambie kitu by the way, and I want this to get to you. Jennifer, nilienda jana mimi in person nikaendesha gari ya Cindy. Let me tell you, young woman. Unless uuzie president, I don't know, unauzia nani? Lakini unless uuzie rais ama uuzie wale marais wa Dubai, hawezi mfikia Cindy. That is what people don't want to tell you. I know competition inakusumbua mpaka unaenda kuroga mtu asiendelee, kuroga mtu ili akugive. The bitter truth is, no matter how much you try kufikia Cindy for now, As we speak, is a dream. Sawa sawa, is a dream. Kwa nakula bolga. Is a dream. Because me, Jennifer, wewe kufikia Cindy is a dream. That is the, I drove yesterday CX, no, Harrier KDT. Wewe kufikia Cindy is a dream. Na ni ndoto yenye itakuja after 142 years. That is when perhaps hiyo ndoto itarudi. Kama hiyo Harrier inauzwa 50 bob. Maybe that is when hiyo ndoto yako itarudi. And any other person competing with Cindy, I'm here to report. Yesterday nilifanya uchunguzi in and out, blah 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 and so forth. I also met King Master kwa klabu jana usiku huko. After uchunguzi, I'm now here to report to either Nyakwar Janeko or Jennifer. The two of you are seemingly in competition with Cindy. I'm here to report to you that you can never get anywhere close to where Cindy is. As far as gari yake is concerned, the rest I don't know. As far as Harrier is concerned, concerned. As far as Harrier is concerned, I'm here to report to you that you cannot even afford spare part ya Harrier. I drove the vehicle myself all the way from Gatonye Court to the couch, from the couch to Greenspan, from Greenspan to that club, you know what, and back. Let me tell you, the kind of comfort inside that vehicle, hata uende ununue takataka gani hauwezi pata. Unless I can only compare it with the Honda Vezel. Ndio naona ndani iko, nimeendesha Honda Vezel ya jirani yangu the other day. Sawa sawa. So wacheni maneno ya kwenda kwa waganga ndio mroge Cindy ama mroge gifters wa wagift mfikie. Hamwezi fikia Cindy. Yesterday I nilihoji Cindy for the better part of the evening. We met from 5 p.m. Tulikuja live saa ngapi? What time were we live? Tulikuja live saa ngapi na Cindy? 10 p.m. huko usiku. So after you uchunguzi yote, I'm here to report to you that hamwezi fikia Cindy. Wacha let Cindy be. Yaenda kwa mganga. No guys, me I used to see people, mtu anaenda kwa mganga kutengeneza biashara yake. It is normal. Hawezi enda kwa biashara yako kwa mganga kuharibia mwingine. And I'm here to report to you. Me I call people by names. Nyakwar Janeko and Jennifer, hamwezi fikia Cindy. If the truth be said, I'm sorry, you guys are my friends, but I'm very sorry to tell you the truth. Hamwezi fikia Jennifer. Hamwezi fikia Cindy. Hivyo. Guys, for those who haven't seen Harrier new shape, the interior of that vehicle is a class. Mimi kama Collo wa Kayole nimekubali. I repeat, enda tu yard yoyote, jifanye unataka kununua hiyo gari. Enda uingie ndani ya gari. Because I've seen people buying vehicle, mali safi, even buying loaned vehicles. Huh? In the name of Cindy bought a Harrier. My friend, wachaneni na Cindy. Let Cindy be. Mimi siteteangi mtu, mimi ni mtu nasemanga vitu zangu. Sawa sawa. Some of you mtaingia hata kwa Illuminati, ni ndio mtoshai na Cindy. Mtu heri mtu ametosa mpaka kwenda kwa maganga. Mjua guys, I'm really sorry to say this. Saa hii siwezi amini anybody. Me, I only believe in a single mother who is working hard. There are some women outside here, saa hii wamekuwa na tendency ya kuroga hata wanaume. Anashindwa tu, mtu hata aendangi kazi, hakuna mtoto, ana loiter tu from one club or one month one. Hata hana kitu ya maana anafanyanga. Lakini wanataka wa compete na watu wengine. Wa compete na watu wengine. Cindy anagiftiwa. Cindy anagiftiwa, mimi thank you. Cindy agiftiwangu because we want. Guys, kulia kwa kamera sio rahisi. Kutoa makamasi yenye huna sio rahisi. Sawa sawa. Kuweka mwanaume stress kwa nyumba sio rahisi. Mwanaume anaweza kupiga mangumi. It is not easy. I'm telling you. Kutoa makamasi yenye hauna kwa kamera sio rahisi. From today, any gift we use gifting Cindy, God bless you. Mgiftini kabisa.
I tried yesterday we were doing practical because nilimhoji more than 4 hours. Nilikuwa najaribu practically if I can remove my no nini. If I can naweza fanya 4. Huh? Haitoki bana. Haitoki. So it is not easy. It is not easy guys kulia kwa kamera. It is not easy kudhalilisha mwanaume kwa broki broki because broki broki anaweza kupiga makofi. So she was risking as well. Ama namna gani? She was risking. Broki broki angempiga makofi. Mlikuwa okay. How sure you hakupigwa makofi? Aliniambia kuna siku alipigwa makofi nini? Mashavi kafura side moja. Mnakumbuka? Kuna siku mliuliza what happened? Akamwambia sijui alijigonga kwa lift. Because unaweza pigwa makofi. Broki broki anaweza kupiga makofi. Because so guys, I don't know, me I don't like women. Mtu mwenye anaweza ua mwingine ndio afaidike. Hapana. Hapana, hapo naye mimi hapana guys. Heri tu tuzoee kidogo. Rachel mama, how are you? Zoea kidogo. Some of you guys wanajituma hapa nje bana. Sipendi kabisa mtu anaenda to an extent. Hiyo kitu ya uganga imeniingia kwa damu sana because even my name was mentioned. Guys, mimi ni mtu hapa, hakuna kitu nafanyanga. Sijai tap tap. Mchana natafutia hii familia na make sure imelala venye imelala. Na make sure stima imewaka kwangu. Na make sure hata mimi napata mafuta ya kupaka kwa nini? Kwa hizi mkorogo. Na make sure at the end of the day hata sikai mzee. Mtu nasikia anakuita kwa mganga 10 times. COLLO, COLLO, zima nyota, COLLO, zima nyota, COLLO. What nonsense is that? Mtu kama huyo si unaweza sikia hata kunyonga. Some of you are really working hard. Mtu hata halali. Mtu hata halali. Mtu wako US hapa, saa hii hapa kwa hii comment section. Amefanya shift 24 hours, hajarudi kwa nyumba, hata hajasalimia familia yake. Mtu naye ako kwa mganga. Menes, menes, gift, menes, tuma, menes, waka, menes, waka. You are like, Ziet, Ziet. Menes labda amefanya shift 24 hours, hajarudi hata kwake. Hata hajachange nguo. Hajachange nguo. And know something funny enough is that hizi uganga si ufanye kazi. That is what is funny enough. Unaweza fanya tu mimi Menes anachanganyikiwa all of a sudden. Anaanza kumgift. Kushinda kwa life yake. For no absolute reason. Ingekuwa kimapenzi inaeleweka, lakini hii ya kimabavu guys, hii ni wivu ya kimabavu, wivu ya wizi ya kimabavu. It is not making sense to me. Nyinyi labda mnafurahia. Nyinyi hamwezi elewa mazima. Hamwezi elewa guys. If you're not working hard you cannot understand the pain of somebody taking it so easy. Your income, your effort so easy. Gifters used to give people because COLLO maybe content yake unibamba ama live yake unibamba. Siku hizi mtu anakuja hapa his new year asani mwagia lion. Is that normal? Somebody is new even in your life. Asa kumwagia lion. You think it is normal? Hata ili mgift boss can. Serving tea is not easy. Serving tea is not, you have to write down the exact name. Huyu aliambia nani, huyu akavaa sijui nini. It is not easy. Keeping those records is not easy. Heri hata mgift tea platforms. Because I'm very disappointed. Unafanya kazi kwa bidii, wengine wenyu hata hamjalala, mtu hata alilala kwa shift, mtu hata anasinzia kwa kazi, mtu analala kwa mganga akirusha mayai kwa usen. Ni ndio nyota. What nonsense is that? What nonsense is that? Badala mshike wanaume basi muolewe, mnashika watoto wa watu. Nyithinde ng'ato mumako, mnataka kuwafanyia nini? Mnataka kuwafanyia nini? Mnataka kuwafanyia nini? Badala hata mtafute wa bwana muolewe. Some of you are getting to menopause. Unge? Udwa timo nyithi nade? What is the pain of a mother if you have a child abroad, the child amerogwa. Anasaidia strangers. Wewe mzazi uling'ang'ana na mtoto, uling'ang'ana na vijana wako, uling'ang'ana na kila mtu. Guys, mnaelewa the pain. Maybe hata kuna nyumba mtoto wako alikuwa kujengea, sasa kujengei, anamwaga pesa TikTok, unashindwa hii TikTok ni ya nini? Pesa anamwaga, mam sina, Next month sijalipwa, sina, next month sijalipwa, sina, wacha nikupigie, wacha nikupigie. Ah bana. Guys, you kitu imeniuma sana by the way. You guys, perhaps you guys are from very rich backgrounds. I'm from a poor family. I can imagine what my mother went through while we were growing up. Begging for salt and wheat, maize flour from one homestead to another. All of a sudden, mtu ananiroga, instead of focusing on my mother again, I now focus on the person. Hamuoni uchungu, guys. Aren't you guys seeing what I'm seeing? Ile uchungu mwenye mtu mzazi atasikia. Then somebody, hey, I own a business. Mi niko na biashara, niko na Range Rover, niko na shamba Kamulu, niko na you are happy for something that you are a destiny hijacker. You are a destiny hijacker. And let me tell you guys, it will not last long. Something that both of them don't know, it will not last long. It will last long. It will not last long. Okay? Mkiulizwa, you get bitter. You get bitter. Unaenda kwa live ya mtu, unaomba hi, anakuja. I've been scrolling around with pseudos kwa hizo live zao. Wanatusi if kila mtu anatusiwa. Tulituma mtu kwa mganga. Conversation. Kuna mtu mlituma kwa mganga. Anytime they are live, it is just bitterness. Kuna mtu alituma kwa mganga. Those are destiny hijackers. You are working so hard to get where you are. Somebody is working so hard to get them where they want to be. Guys. And guys, back then, during our time, such people could have been excommunicated. Ni watu hata wanafaa kufukuzwa kwa jamii. Because they are destiny hijackers. Kila mtu anafanya kazi kwa bidii. Mwingine anafanya kazi yake ni kukunyang'anya bidii yako. Hataki kuona Rachel Otuoma anaendesha gari expensive. Hataki kuona Menes anajenga. Hataki kuona COLLO anauza jezi. COLLO jezi nato kitu ya tao. Unairogea. Kitu ya tao. Nikianza kuuza suti. It is not always about you. That is why not everybody is a millionaire. Yes. Si ati Mungu hataki kukupea. No, not it is no, it is obvious in economically reasoning. Okay, if you reason economically, we can all have, no, we cannot have money, all of us. Then money will be useless. That is why kuna wengine wanaitafuta na urahisi, wengine wanapitia magumu ndio waipate. So everybody cannot be having money. And you accept your situation, you work hard towards the rich. In koro wabedo piny kae, mtu anang'ang'ana yake, mtu anang'ang'ana. For example, Rachel Otuoma hata lali ako kwa sijui anauza, hata saa zingine naonanga anachanganyikiwa, anasema hata bei zenye hajui. Because unataka huko, unatoka huko unaenda huko, ulali. Mtu Rachel zima, Rachel zima. Na unadidimia, uliza King what? King Tisian. Unadidimia. Unadidimia ma unashindwa kwani hauna viewers, hauna anything. Unashindwa kwani TikTok yangu ina hang. Uko kwa Hussein una float na mayai. Unutugo bwana. It is so bad, guys. It is so bad. Ulizeni Tisian if you think it is not working, uliza Tisian. The whole of last year Tisian used to be number 1 ranking. What happened? Ana float kwa Hussein. Ana float kwa Hussein. In as much as Amal wanted content, hata hii TikTok kila mtu anataka fame. But half of her stories were very true. Then half of it were mboka. It is not good. It is not good. Mtu anang'ang'ana. Heri hata kusema ule COLLO aliroga bibi yake akampenda. Ule fulani fulani aliroga bwana akampenda. It is normal. Enda roga wako mpende. But kuroga mtoto wa mtu mwenye anafanya kazi kwa bidii, msichana ako Gulf. Urio Gulf the whole of the year, next year, 3 years hujaona familia yako, hujaona baba yako, mama anakufa nazikwa huko Kenya, baba anakufa nazikwa huko Kenya, dada, everybody is dying in your homestead. Na huko Kenya. Then mtu anaenda Mombasa Nyalhodia. Mtu nani babu na huyu anauzanga ma t-shirt zima nyota yake.
Huyu wako Qatar, Doha, zima nyota yake. Huyu anaendesha 65, huyu mwenye vaa boot, huyu mwenye vaa boot, kata no, kata nyota yake nusu. Ingine peleka kwa wanaume, ingine uzime. Huyu analia sana na anagiftiwa. Toa makamasi kwa mapua ikauke, asitoe makamasi yote. Zima. Those types of prayers are so wrong. They are so wrong. Usipena, they are so wrong. They are so wrong. Ni wewe unazimia wengine nyota ili ung'ae. Hawezi ng'aa. Okay, nyala. Hawezi ng'aa. And that is why nilikuwa nawaambia, in as much as vitu za dunia is concerned, haziendangi mbali. They come so easy. Hata struggle. Unafungua tu live. Si ulishawaroga babu anafanya kazi yake Mombasa. Unafungua tu live. Wanakuja wanakuambia, niwekeni fuel 6000. Up, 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 up. Soma namba yako. Umepata? Nyota inang'aa. Hazikangi. Hazikangi. So in as far much as Jennifer na Nyakwar Nyaniko are my friends, me I tell all friends. That is me. Mama said thank you. Mimi naambianga mara guys, that is why you know me. Si mnanijuanga. Hata kwa Bosca nasemanga ukweli. You know, I tell off my friends. I tell off my no, this is me sijapendelea Nyakwar Janeko, sijapendelea kabisa. Ni aibu kubwa. Halafu kuna video mko kwa mganga. How will you even next time ukienda kwa mganga, huyu mdemu anakupeleka kwa mganga, Amal, ambia Amal ni aje poa. Uko Mombasa yeye, naweza kuona sawa. Nataka unipatie namba ya babu. Ndio nikupee namba, nipe 5000. Anakupea namba. Usimwambie unaenda kwa mganga siku gani. Enda kwenda kwa mganga ni kama kuenda kwa sijui wapi. Enda kama kuna mtu anakuona. Piga shughuli zako then rudi. Mtu aendangi kwa mganga, COLLO, uko Kayole, uko kwa pool, naenda kwa yule mganga, unaweza nipeleka? Hapo ni karibu, naweza kudrive, una to drive. Unaweza taka how much? 5K. Tuko wawili, unaweza tukatia? Oh, 45 45. Sa, kwa hii namba. Hii pesa ni mingi, tumtumie 500 500. Hii pesa ni mingi. Tunakutumia confirm. Mbona mmeweka 500 500? Kuja tutakuongezea mingine tukitoka. Kuna pesa tunangoja, kuna gift ametupromise. Ya, una gift ana drive, kuna gift ana drive, akishamaliza anatutumia. Oh, so what, kuja tu, kuja utupeleke. Enda peke yako. Enda peke yako. Enda peke yako. Mkitaka kuturoga, turoge silent basi. Mtu aendi kwa mganga na afiche, haiwezi fichika surprisingly. Jasmine, thank you so much. Tumejuanga aje hizi stories za uganga? Because you even wonder zinafikanga aje? Worst case scenario tuko na video. Na wale wanatajwa kwa video ni wale watu wahisani. Ni wahisani. Yeah. I was talking to my brother Uka through a phone call and was asking him, Osiepa, what happened? What changed between the Uka last year and the Uka this? Because on matters giving back to the society, you stopped. Ukiniambia nyota ilizimwa. People are struggling. Nyota ilizimwa. Mimi nakwambia bro, sio kuzuri. Sio kuzuri. Sawa sawa. So guys, Nyakwar is my friend. Now I will discuss with them too, Osiepa, this is wrong. You need to go and to apologize back to the just apologize. Dhirumo. Just apologize. Utakuwa sawa. Just apologize. Because that was very wrong, guys. Kuna watu wameamini Nyakwar kama mtu mkubwa, role model. Wakisikia vitu kama hizo. Kuna watu wameamini Jennifer kama role model. Because everybody has a role model. Everybody has a role model. Even mwenda wazimu kwa barabara has a role model. Just apologize. Just go to the public. Tell them, hey, guys, I'm sorry. My name was mentioned in this drama as being involved in witchcraft. I'm very sorry. Hata kama nilienda yenyewe si kuenda kuumiza mtu ama si kuenda kujaribu kufilisisha mtu, ila nilienda tu kujitengenezea hata mimi mwenyewe na familia. As in, you give us an absolute reason. Uwije maber. Sometimes it is good to neutralize the impact. You apologize.
Unkuru bedo kanyo, kazi yenyu ni kutusi comment section. What is that? How will that help? How is the bitterness you guys have will help? Jifanye fala, just apologize. Sawa sawa, itaisha, we will forget. But kuna mtu alikuwa na kutumia gift. My friend tell me, hawezi kugift tena. Hawezi kugift tena. Hawezi kugift tena. The moment mtu alikuwa na kugift, asikie wewe kumbe unaenda kwa mganga kutoro, that is the end of him. Hata kuna watu hawakuji kwa platform zenyu because there are people who are born deep in faith. I have a friend of mine here. She is deep in faith that hata nikitusiana anasemaga COLLO, nilitoka live yako because ulikuwa unatusiana. They are deep in faith. Sawa sawa. So let us learn to neutralize the situation. Bewinye maber. Because it is so wrong. It is so wrong to have people that want the downfall of others. It is so wrong to have people that want others only to, you know guys, me kama hujaenda abroad bana. Mimi nilikuwa abroad some years, around 15 years ago I was abroad. I was working as a nurse in Orlando. Guys, it was hard work. You don't even have time to rest. In fact, you don't even know your neighbors. You only meet while hooting across the roads. Hakuachi space. Then somebody is somewhere resting. Naingia boka. Babu, hujambo? Naingia boka. Ya, hebu tingiza nyungu. Tingiza nyungu na nitajia haya majina. Taja uka. Menes. Roso yuko, taja, toa Roso, taja Fanus. Dunia duara yako kweli? Taja dunia duara. Tingiza nyungu. Niingie sasa. Haya. Taja za kapela. That's me, thank you. My wife was asking me, niambie venye tunateseka, mbona mtu anakuroga? Nikamwambia mtu arogangi mtu juu anateseka. Mtu unaroganga mtu juu anaona ameshinda. Okay? Yeah. Urogangi mtu juu mtu anateseka anasikia mzuri. Nilikuwa namwambia mtu anakuroga juu anaona you are somewhere they want to be. But they have no shortcut of getting there. So the only way is kukuharibu. Tunaelewana? Na ni wivu because what else? Haya. Malisafi. Malisafi, you are one of the best TikTokers. I often watch his lives, okay? You're one of the best TikTokers. I often perhaps listen to his lives and do other things. Malisafi, you are my friend. If not being almost menopause, but you are still my friend. Malisafi, have some spirits of adulthood in you. Tafadhali enda kwa mganga kuroge ukuwe mtu mkubwa. Please. This time round I don't want to engage in a verbal diarrhea with you. Enda kwa mganga, pigia Nyakwar Janeko. Jasmine, thank you so much. Pigia Nyakwar Janeko, pigia Jennifer. Akupeleke kwa mganga uanze kureason. Please, that is my request to you. Enda kwa mganga as soon as now. Ambia mganga akuwakawaka akili, akili ya Malisafi waka, akili ya Malisafi waka. Please. Naona umenitafuta maneno left, right and center. And you know we are men manze. Exchanging verbal, engaging in a verbal diarrhea. Akina Menes walinikataza. Engaging in a verbal diarrhea is so unfortunate. Okay, naona ulinitaja jana. You know guys, tangu ninunue gari, nini Malisafi imesema ikabaki kunihusu? Sijui kiani yango, familia yangu sijui is not functional. COLLO kia fanya nini?
Ninawe Malisafi, yeye kule mimi kana wewe Malisafi, toa logbook yako. Mine is here. Gari ukibuy loan unapewangwa logbook. Are you given logbook ukibuy gari loan? Hey, Collo siku hizi anauza nguo na anauza Uber. No, I'm like ananyio gari kiti Uber. My son's car. Malisafi, please to I can pay. Naona huyu mganga achaji expense. Naweza kulipia. Tapigia mal akupeleke kwa mganga. Na ukuwe na akili. Because I often find Malisafi reasoning like a toddler. Mnajua toddler? Toddler ni mtu mwenye bado hajielewi, ajui kama ni binadamu ama ni nini. Anapumua tu. Sawa sawa. So leave me alone. Malisafi nalea familia. Wewe unalea tumbo yako na mapua yako. Hakuna kitu unalea. Iwinje maber. Wewe hakuna kitu unalea complete, labda unafuga panya na mende kwako. So I don't want to engage in a verbal diarrhea with you. You are not my equal. Please. You are older than me. I respect you. The same to Diana Rose. Diana Rose, your age mate ako ushago na babangu. Your age mate ako ushago na babangu ametulia. Sasa najua amelala. Yeah. Najua sasa amedoze, ametulia. Anangoja kesho labda aende shamba ama aone kama watu watamuendea shamba. Your age mate. Koro, kik item ni wewe unataka kuni address. Diana Rose, mimi ni Nyakwaro. I am your grandchild. So have some respect for your grandchildren. Time yako ya kuni address ilipita more than 30 years ago. Right now focus on your age mates. You know, of going live with that Malisafi thing, you know, talking about a young man like me is an abomination. It shows there is something both of you are lacking.